Sasa kwa wenzetu Simba, sisi tunawaambia kama wao kweli wanajiona wako vizuri, huo ubingwa wanaoshangilia kama wanaweza waweke hilo kombe mezani tugombee tena upya, kama wao wanaweza.
Yaani waweke kombe lilolichukua.
Yani hili si wamechukua wao, wahesabike kama mabingwa. Sasa kile kikombe kile wakiweke hapa, afu waone tuwapige hicho, tuwapige kwenye hicho kikombe chao, tuwapige na tarehe 25, tuwapige na kwenye ngao ya jamii, ili sasa tutengeneze ile heshima, kwa sababu tunaweza kufanya hivyo back to back. Sisi tumemwambia mzee Mpili, mzee sikiliza, usijisogeze sogeze sana kwa hawa watu, wataanza kukurubuni. Kama unaona mambo yanakuzidi, tuletee sisi vijana, kwa sababu mzee yule kidogo ana huruma, anawapiga goli moja wanatulia, sina tupige nyingi. Kwa hiyo tuna mchakato wa kumtafuta ile mizigo tushike wenyewe sasa, tuwashughulikie vizuri, tushike wenyewe, kwa sababu yule mzee ana huruma, si hataki kuweka huruma kwenye hili.
Yaani ile mizigo ya mzee mwichukue nyinyi.
Na wao kama kweli wanajiamini, so wamechukua sasa, walilete hilo hilo walilolichukua hilo, tupambanie sisi na wao, afu tujue nani ndo mwanaume katika hii nchi. Hawa tutapiga kila siku
Tarehe
na hata huu ubingwa wao kwanza umeshatuchefua, ndio nataka tuwapige vizuri. Sasa hivi sasa nataka tumpige bingwa, sio tarehe 25 tu, sio tarehe 25 tu, tutapiga tutakapokutana naye popote, kwa sababu heshima nzuri ya ubingwa unatakiwa umfunge mpinzani wako, sawa?
25 Kigoma.
Heshima nzuri ya ubingwa unatakiwa umpige mpinzani wako. Leo umeona wamechukua ubingwa hapa, lakini wote kimya, wameloa. Wanakumbuka tarehe 3 tu.
Si wamezoea ubingwa?
Sasa wangekuwa wameuzoea ubingwa basi wangekuwa wanaongoza kwa kuchukua mara nyingi. Si ndio tumechukua mara nyingi? Nani anayepaswa kuuzoea? Si ndio tumezoea ubingwa, ndio maana tunaona kawaida. Sasa tumeamua tuwabadilikie, tuwe tunawapiga wao. Hamna kitu kizuri kama kumpiga bingwa.
Ndio, sio kuchukua kombe.
Tutawapiga tu. Sasa wao wanasema back to back 10 years. Na sisi back to back kwao 10 years. Napiga 10 years.
Utampiga Simba mara 10.
10 years wakichukua tu ubingwa, madhara yake wanapigwa na Yanga.
Sawa sawa.
Yaani yule msemaji wao akisema back to back, na sisi huku Yanga tunakuja tena back to back.
Sawa.
Hiyo ndio kawaida ya timu ndogo. Kama shabiki umekubali mabingwa. Huyo shabiki wa Yanga anachokiongea kielewi. Anasema kombe tuweke mezani. Wakumbuke Tusker walikimbia hao mezani. Tukaandaa mtani jembe. Vipigo mara mbili mfululizo. Pesa zimeweka mezani. Vipigo wanakimbia. Haya mbaki ya kwenye ligi ataongea. Kombe la mtani jembe mara mbili. Kafa tatu, kafa mbili, akasusa. Kafa tatu, kafa mbili, akasusa. Hivyo vyote ndio mezani hiyo. Kichobaki kuongea kwa ataongea. Kazi yake atatufunga sisi, sio sehemu ya vikombe. Sehemu ya vikombe tunamburuza. Kama mwaka jana FA robo finali kafa miti minne kakimbiana. Tunamsubiri tena wapi kule kwenye vikombe hatumwachi. Kwenye vikombe hatumwachi. Kwenye kikombe tena yote hatumwachi. Kinachojulikana na FIFA na au cha kupata tiketi yote kwenda kimataifa. Mapinduzi huko atashinda kikombe chochote chenye tiketi ya mashindano ya kimataifa. Yanga anapoingia tunakuchana. Kikombe chochote chenye kufika hela milioni 100 tunakutatua. Mapinduzi Cup milioni 15 utatufunga. Mtani jembe milioni 100 tumekutatua. Kombe lolote.